Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Uislamu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakufundisha faida ambayo inapatikana katika adhkari hii ya Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man kana ala Allahi hajatan, mtu yoyote atakayekuwa na shida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na haja zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema faliyatawaddaa, kwanza mtu huyo atie udhu wake mzuri kabisa. Akishatia udhu mtu huyo, wayasjuda, atasujudu moja kwa moja chini, hasitoswali, anatia udhu wake kisha ataporomoka chini katika sijida. Mtume anasema waliyaqul fi sujudihi, pale katika sijida yako pale unaposujudu soma dua hii, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tia udhu wako Muislamu. Ukishatia udhu usiswali, sujudu chini moja kwa moja. Baada ya hapo kwenye sijida yako utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin 40 mara. Utasoma mara 40 pale katika sijida yako. Ukimaliza kusoma mara 40 kwenye sijida yako, kaa kitako, kisha soma tena mara 40 baada ya kukaa kitako. Ukishafanya hivyo Muislam, omba dua zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wowote tia udhu wako. Ukimaliza kutia udhu wako, sujudu moja kwa moja chini, sio kuanza kuswali, no, sujudu moja kwa moja chini, kisha tamka kwenye sijida yako pale la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40. Ukimaliza kusujudu mara 40, utakaa kitako tena, kitako cha kawaida, kisha utasoma tena hiyo hiyo adhkar Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40. Baada ya hapo utaomba shida zako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni wakati wowote, hakuna wakati maalumu. Muislamu ukifanya hivyo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shida zako zote Allah atakutatulia kwa uwezo wake na kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika pati zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.